Kaka, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu sisi JKT Tanzania leo tumepata pointi yetu moja na nafikiri ni kitu kizuri tukiwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo, na kwa namna hii nafikiri itakuwa inawasha pia taa kwa marafiki zetu Azam FC kuona kwamba wanaweza kujitutumua na wakasogea pale since kwamba kwenye nafasi ya pili, kwa hiyo still wanaweza kupambana. So to us ni sio matokeo mabaya, japo tulikuwa tunataka kushinda, lakini kwa tofauti.
Lakini Hashim anasema ni nyinyi ndio hamjaenda kwenye lile dimba pale. Bonge moja la dimba, kila mmoja anasema ule uwanja ule bwana kucheza pale hauna viwango kama Gamondi mwenyewe anasema.
Sisi hatujawahi kubishana na mamlaka kucheza kwenye vivi viwanja tofauti tofauti. Sisi tunapoelekezwa kwenda kucheza ndo tutakapocheza, ratiba tutakayopewa ya mchezo ndo ratiba ambayo tunakwenda nayo. Kwa hiyo hatudhani kwamba imewahi kuwa tatizo kwetu. So tukiambiwa ni Meja Jenerali Isamuhyo twende, tukiambiwa ni kule uliko uwanja wa Ruvu Mabatini twende, sisi tutakwenda. Wakisema tunakwenda kukipigia Mwanza, sisi tunaamka tunaenda Mwanza bila tatizo.
Mwanza. Kwa nini Mwanza?
Yaani popote, maana yake iwe ni karibu au iwe mbali, sisi tunaweza kucheza popote.
Kwa namna gani matokeo haya Azam FC mmeyafurahia?
Hatujafurahia, lakini yana tu clinch kwamba pengine kama tungekuwa tumefanya vizuri kwenye mchezo wa Mashujaa, tungekuwa tunazungumzia tofauti pengine ya alama chache sana, na since tumezidiwa, of course wenzetu wamecheza michezo michache kuliko sisi, lakini alama ulizokuwa nazo ambazo ushazipata ni bora zaidi kuliko zile ambazo unazifikiria, including mbili ambazo zimedondoshwa leo. Kwa hiyo sisi hatujafurahia, lakini na tu alert kwamba tunahitaji kufanya vizuri kwenye kila mchezo uliobaki. There's still a chance for us to be the champions.
Okay. Katika michezo yenu iliyosalia mnyama yupo ndani. Kuelekea kwenye mchezo wenu huo na mnyama, yani ni kiasi gani yani mnamtamani mnyama?
Maneno yangu machache sana kwenye hiyo comment yangu fupi sana. Mechi ngumu ambayo tunaifikiria ni kwamba tunakwenda vipi Nyankumbu Geita kwenye mchezo wetu wa mwisho wa ligi. Tunacheza away, ni mbali, possibly inaweza ikawa ni mchezo wa kuamua taji linakwenda kwa nani, sio? Kwa sababu nafasi tuliokuwepo na waliokuwepo wenzetu na alama hatujapishana sana, bado ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo tunawaza zaidi mchezo wa Geita kuliko huu mchezo wa Simba, though siwadharau hata kidogo. Wanayo timu yao nzuri, itakuwa mechi nzuri. Of course hizi mechi huwa zinaamuliwa na quality pengine ya timu kwa timu kama zilivyo na ubora pengine wakati wa mtu mwingine mmoja mmoja. Tunaamini kwamba kama tulivyoangusha mti ule wa kwanza Msonobari, hata umkavilia unaenda chini bila tatizo lolote. Kwa hiyo sisi tunawaza kuhusu mchezo wa Geita zaidi.
Oh, hamwazi kuhusu Simba hapo.
Tunawawazia na tunawapa heshima yao, lakini mchezo mgumu zaidi kwetu sisi ni Geita kwenye michezo iliyobaki.
Okay.
Hashim alisema kwa hapa Zanzibar michezo yote mitatu itakayochezwa hakuna mchezo wa quality yenu, kwa maana hii miwili ya nusu finali, lakini pia na mchezo wa finali. Tuambie kwanza kuelekea hapo kesho dhidi ya KMK mmejiandaaje? Na kwa hii leo natamani nani aje kama kesho ni
Well, KMKM ndo mchezo wetu wa kwanza sisi, itakuwa kwenye nusu finali ya pili. Ni mechi nzuri sana na ni kwa sababu wenzetu wanayo quality ile ya wachezaji. Mimi ni muumini wa vipaji vya hapa Unguja mara zote, na nimekuwa nikilikiri hilo, nimekuwa nikisema kutokana na vile ambavyo wanafanya. Lakini nitajie timu nyingine kutoka bara ambayo inacheza mchezo mzuri, sexy football kuliko Azam FC. Tunajua kwamba tukikutana sisi na wao itakuwa ni display nzuri ya haya mashindano kwenye michuano ya Muungano, lakini baada ya kumalizana nao sisi tunatamani KVZ au Simba yoyote aje. Zaidi tunataka mtu ambaye tumezoea kucheza naye.
Eh?
Ni nani?
Tunataka mtu ambaye tumezoea kucheza naye.
Nataka kufanya nini?
Hata iwe usiku. Hata iwe usiku wa manane.
Unataka kusemaje?
Sisi tunataka aje Simba kwa sababu ndo timu ambayo tumezoea kucheza nayo, na tutawafunga KMKM inshallah kama tutakuwa na mchezo mzuri, na tutawafundisha timu zingine za bara namna ya kufunga timu za Unguja. Baada ya hapo tutakuja kucheza fainali inshallah, ili kuendelea kudumisha huu umoja ambao tumekuwa nao kwa zaidi ya miaka 59, nikizungumza miaka 60 ya Muungano. Tunataka tuhudumishe vizuri hapa kwenye dimba hili la Amani. Kudos sana kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake. Uwanja ni mzuri, taa nzuri, pitch na muonekano mzuri. Mheshimiwa Rais Mwinyi amefanya kitu kizuri sana, na sisi Azam FC tunajivunia kwanza kushirikiana naye kwenye tukio lolote, mbili kushiriki michezo hapa visiwani Unguja. Sisi tunampenda sana.
Hashim, wanasema yule ambaye alicheza na Simba alifunga goli 5, lakini nyinyi ambao mmecheza na aliyefunga goli 5 mmemfunga magoli 2. Na katika mashindano haya mpo wewe unaambia amefunga goli 5 na yule ambaye amecheza naye leo katoa sare. Unaamini Ukikutana na Simba hapa inaweza ikawa ni rahisi kumfunga au hizi kauli ni kama mtego unazozichukulia nyinyi?
Sio rahisi hata kidogo kumfunga Simba. Sio rahisi hata kidogo. Ila akijaa ataenda kuhadithia.
Okay.
Kwa sababu hata ile ya kwanza anachukua mkono na wenzie kule ni kwamba alikuja akakaa kwenye clamp akajaa kwenye mfumo, watu wakapasua nyingi. Ndio hicho ambacho kitakukuta na Azam FC. Ukitoa wanaoongoza sasa hivi ligi hivyo hivyo kwa kuchechemea, sisi Azam FC kwenye ligi ndio timu ya pili kwa kufunga namba kubwa ya magoli na timu iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kurate quality ya hivyo. So sio mechi rahisi kucheza nao, sio mechi rahisi kwa jina lao, ila wakijaa kwenye mfumo wataenda kuhadithia.
Najua wewe unakaa na wachezaji wa Azam FC. Ni pressure gani anaipata Faisal Salum kwenye kukimbilia kile kiatu cha ufungaji bora?
Faisal hana pressure yoyote. In fact mimi ni mtu ambaye nazurura naye sana. Faisal, Lianga na Edward Manyama. Kazi yetu sisi ni PlayStation na kureview kile ambacho amekisema mwalimu. Baada ya hapo anakuja uwanja wa mazoezi. Sijaona pressure wala tension yoyote kwenye kambi yetu, hususan kipindi hiki tumekuja huku, lakini hata tukiwa Dar es Salaam. Kikubwa ambacho nakipenda kuhusu Faisal ni kwamba anapenda kuwa yeye. Yaani Faisal anapenda kushindana na nafsi yake mwenyewe, kwamba Faisal wa leo kweli kumebaki mechi 8, mimi nisiweke hata kamba 5 hapa 7, yani mechi 8 mimi nikapata magoli 5 7, inawezekana. Kwa kuna mtu inawezekana akawa wa mfano akamtengenezea ujiko wa kutosha. Probably I think he's going to be the best midfielder after the season and he's going to be the player of the season.
Okay.
Yeah.
Kama nimeona vizuri, nimeona Alassane Msiala.
Alassane Diao, Lukaku.
Vipi kwa upande wake?
Lukaku anaendelea na matibabu. Kama mnavyojua alifanyiwa operation baada ya kupata injury kwenye mguu, na hivi tunavyosema, hivi tunavyozungumza ni mtu ambaye anaendelea, na kwa sababu tunahisi ni mchezaji potential, ni mchezaji ambaye tunampenda, bado ataendelea kuwa kwenye timu yetu, ijapokuwa anategemewa kurejea kuanzia kwenye raundi ya pili ya msimu ambao utaanza hivi karibuni. Kwa hiyo baada ya kumaliza msimu huu tutapumzika, tutaenda pre-season, alafu atakuwa nje kwa raundi ya kwanza nzima. Kuanzia raundi ya pili, Mungu akipenda, tutakuwa naye kwenye kikosi, au ikimpendeza Mungu kutokana na tiba na jitihada ambazo tunazifanya, huenda akarejea mapema zaidi ya hapo, lakini sio zaidi ya kabla ya kuanza kwa ligi kuu.
Mmeungana na Prince Dube kwenye kikosi kilichokuja Zanzibar?
Hajaja huku Unguja kwa sababu bado swala lake liko kwenye mamlaka huko, wanaendelea kushauriana namna bora ya kulisort. Alisha declare interest yake na club ilisha declare interest yake, as long as liko kwenye mamlaka huko, sisi tunaangalia, na sisi kama watazamaji wakati huo pia tunamtakia kila la kheri.
Lakini mlitamani kuwa naye?
Tungetamani kuwa na Prince Dube, yes, Tungetamani kuwa naye huku.
Na mnatamani mpaka kesho.
Unajua kuna kasumba moja tuko nayo. Kaondoka mchezaji mmoja kwenye timu, wamebaki wachezaji wengine 25 ambao tuko nao na tunasafiri nao kila sehemu. Baadaye akija kurudi ghafla tu bila maelezo yoyote ya kutosha, au mkaonekana mnamzingatia yeye, inawezekana hao ambao wamebaki ndani mkawashusha morali, wakajiona kwamba sio muhimu kama walivyokuwa. Lakini wachezaji wetu waliobaki ni muhimu kuliko huyo mmoja ambaye amejiweka pembeni, kwa sababu wamedeliver kile timu ambayo inatakiwa kudeliver wakiwa wao pamoja na mshambuliaji ambaye anatakiwa kutokuwepo kikosini.
Okay.
Kwa hiyo Dube hayupo, tumeendelea kuwa na wakati mzuri, so we are very fine with our team. Tuko tayari kumruhusu kwenda. Swala liko kwenye mamlaka husika. Inshallah itakapofika wakati tukawaambia mshambuliaji wetu mpya nani, tamuona.
Hashim, kurejea kwa mashindano ya Muungano Cup kwa muda mkubwa sana.
Tumalizie Hashim.
Huko zamani dhamira kuu ilikuwa kudumisha muungano na kupata uwakilishi kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho, lakini sasa hivi imebaki dhamira moja tu, kudumisha muungano. Kwenu kuongezeka kwa mashindano haya kama team mnalichukulia jambo hili?
Well, kwa klabu ni jambo zuri kwanza, kwa sababu linaipa timu muda wa kucheza mashindano mengi ya kutosha, lakini pia inaifanya timu kuwa kwenye mood ya mashindano wakati wote. Kikubwa zaidi ni huu muungano ambao kwanza tunapaswa kuhudumisha tukiwa kama Watanzania kwa ujumla. Unajua hakuna Mzanzibari, hakuna Mtanganyika. Sisi ni Watanzania kwa ujumla, na ndio maana tumekaa na amani ambayo tuko nayo leo. Na kwenye kuhudumisha tukitoa hizi kandanda na matukio kadha wa kadha ambayo tunakutana nayo, nafikiri jambo la msingi zaidi ni kuendelea kuwaombea pia siha njema, hekima na busara marais wetu, ili waendelee kuutunza huu muungano kama ambavyo tumekuwa tukidhamiria. Lakini kimashindano tunajua kwamba AFCON 2027 inakuja huku. Nafikiri mashindano haya muungano yamerudi kwenye wakati mwafaka. Iko nafasi ya kujijenga na kuendelea kutengeneza klabu zetu zaidi na kuvuna wachezaji wazuri zaidi.
Lakini pia kulitangaza taifa letu zaidi kupitia mashindano ya aina hii kwa wageni ambao watakuja baadaye. Kama taifa, kuanzia timu ya taifa mpaka klabu kwa ujumla, nafikiri inatuweka tayari zaidi kuwa kwenye muda wa mashindano, na wageni wakija watajua kuna NBC Premier League, kuna CRDB, kudumisha muungano.
Hashim, tumalizie. Pengine timu ya kwanza kutoka Kariakoo imesuasua, lakini leo kuna timu ya pili kutoka Kariakoo inacheza. Unaweza kama unaona leo kuna shaking ya timu ya Kariakoo?
No, unajua kila mtu unatakiwa ule kwa sahani yako inavyokutosha. Ukiona sahani yako inatosha makaroni peke yake, weka makaroni, tembea. Lakini nilidhani ingekuwa ni kwanza ingeleta msisimko kuona timu zote tatu au nne za bara ziko huku, na nafikiri ingeleta msisimko zaidi kuona timu nne za huku na zenyewe zinakuja kwenye haya mashindano. Tuanzie robo.
Unamaanisha kwamba kuna kitu kimekosekana, kukosekana kwa Yanga?
Hapana. Mimi ninachosema ni kwamba kuna msisimko umepungua wa mashindano, kwa sababu wako wapenzi wa Young Africans hawawezi kuja kwa sababu kuna Azam FC peke yake na Simba. Wanazi wa mpira wa miguu ndio watakao kuja, kwamba sisi tunapenda football. Nikamwangalie Faila Sukhfi pale anapiga pasi, nikamwangalie Zuberi Foba anavyoshika, nikamwangalie Lianga, nikamuone Mkolombiano. Maana unajua wenzetu huku wana bahati mbaya hawajamuona Jason Fuentes Ibwe Mendo, wamemuona kule kwenye video mechi hizo tulizopiga piga watu, lakini huku hawajamuona. Kwa hiyo kuna mtu atakuja kwa sababu ni fanatic wa mpira kuja kuwaona wachezaji. It's the same thing ingetokea na wao kuleta timu wengine. Mfano Singida wana rekodi nzuri, tungetamani kuwa na wao hapa. Hao Young Africans wameondoshwa mapema kwenye mapinduzi, na wao wangekuja na wao, kila mtu tuje kujitetea huku, huwezi kujua kutokana na kitu chako huku unapiga nyingi huku huku, tunarudi zetu Dar es Salaam. Lakini sasa kwa wengi wakishajua hata tena Azam FC kashatangulia huku, kwa hiyo hasa wakubwa na Doto Sunche na Kapeto wakishajua Azam FC yuko huku wanaona hila. Sisi siku ambayo imeingia tu email mabwana mmo, tukamwambia tupo, tunatuma email kwa nani? Tumejibu email siku hiyo hiyo, Popa tukamaliza, kanipigia tu simu, Shimu, sikiza, shamaliza hapo, wewe waambie tu kesho tunaenda kumaliza. Uelewa? Kwa hiyo mimi nikishasikia commanding officer wa team anazungumza vile, mimi nikupeleka tu.
Basi sawa. Hashim, tumalizie. Kitasa chenu kimeshafika mchini? Mali yule.
Mali si amesaini pale Mzizima pale amesaini. Alafu ameenda kuaga.
Ameenda kuaga, hajafika bado.
Anarudi mechi ya kwanza anataka kucheza ngao ya jamii.
Okay.
Ligi kuu msimu ujao baada ya kutoka season kweli. Anataka kuja hapo Dar es Salaam Tanzania, Benjamin William Mkapa Stadium, akacheze ngao ya jamii ili tuwaonyeshe watu kwamba hatujabahatisha. Na wale wanarukaruka tutakutana nao tu. Wana mtindo wa kususa, ukiwafunga mara mbili mara tatu wanasema hawataki Azam TV yule nini Azam FC yule Hashimu asiwe afisa habari wenu tena, tutakuwa hatuingizi timu, tutakuwa hatuje. Hayo mambo hayo sisi hatutaki. Sisi tunataka mje huku uwanjani tucheze bolu, mpigwe kihalali, tuje huku mfungwe, yani fresh. Na ukifungwa hamna kununa, unaamka unajipangusa, unaendelea na safari. Ingekuwa kila mtu akifungwa anasusa, sio hivyo.